Huku shule zikiingia katika wiki ya tatu tangu kufunguliwa, bado kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawajarejea shuleni. Kisa na maana, awamu hii hawajaruhusiwa na waajiri wao kurejea masomo. Ndiposa katika eneo dogo la Mlolongo lililoko kaunti ya Machakos, wakuu wa kiusalama wanahisi kuwa usajili wa wanafunzi shuleni bado hujatimiza idadi hitajika.
According to the since the school opened, we can say that the return to school formula or the percentage of students as at now can be about 90%. The little number we are remaining with, we are pushing on, we make sure kwamba wamerudi kwa shule, but at least now we have 90% return to school.
Kamishna mdogo eneo la Mlolongo Dennis Ogaga anadokeza kuwa wengi wa wanafunzi kutoka familia maskini waliazimia kushiriki vibarua kutokana na athari ya korona.
To inform our parents kwamba the government is very particular. All students must return back to school by end of this week. We have assigned our chiefs to move around, our assistant chiefs and our village elders na wazee wa mitaa. We need 100% return to school for all our students and learners. Na sheria itachukuliwa kwa wale ambao hawarudishi watoto shule. Sheria itachukuliwa, watashikwa na watashtakiwa kulingana na sheria za Kenya.
Sasa amewaonya wakandarasi wanaotumia watoto wa kwenda shule kuwafanyisha kazi, akisema wanahujumu ndoto zao.
Napenda kutuma ujumbe, a very firm direction to some contractors around. Those people have taken over mjengo, sites za mjengo. We have come to learn kwamba students wamepotelea kwa mijengo za hii area. Wao ndio wanapeana usaidizi ya kupeana services ya mjengo, na pia kwa wanabodaboda na pia kwa hawkers. Kindly stop using students warudi kwa shule, and firm action shall be taken on those who are using students in provision of labor.
Licha ya kuwa tarafa ya Mlolongo ina idadi kubwa ya watu, ni shule za msingi mbili tu na moja ya sekondari zilizoko na zimebeba zaidi ya wanafunzi 6,000. Anthony Muthiani, Undugu TV.